Ndicho alichokuwa anatafuta. Ati msile matunda yote. Bwana Mungu amesema msile matunda yote. Maanake amejua kuna amri ambayo mmepewa, ni matunda gani mle na ni matunda gani msile. Hujasikia mtu anakuuliza eti kwani kwa wiki mnaenda siku gani? Ni siku gani mnazoenda kwa wiki za katikati ya wiki? Maanake ameshajua kuna siku mnaenda katikati ya wiki kwenye ibada. Anachotafuta sio siku, anachotafuta sio, anatafuta imani. Ili alenge imani, ataanza na vitu vinavyohusiana na imani vya mwilini. Ukitoka siku naenda Jumanne, unaenda sokoni, hakuulizi unaenda wapi. Akiona Jumatatu umevaa unaondoka, anakuuliza unaenda wapi. Hakuniuliza Jumanne, hakuniuliza Jumapili, Jumatatu ananiuliza ninaenda wapi. Maanake ameshajua ninakoenda, anatafuta sababu ya kuvunja imani iliyoko ndani. Ukimwambia naenda, anakuuliza kwa mtumishi gani? Unauliza kwa nini? Kwa sababu ni yale yale. Ukishaona namna hiyo, uone kule ndani kuna kitu. Najaribu kukuonyesha vita ya imani inapoinuka. Na ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji, hakuna mtu ambaye atakuuliza ulikuwa kwa mganga wa kienyeji. Ukienda sehemu ambayo huwezi kupokea uponyaji, ni watumishi sawa wanaombea, lakini inawezekana Mungu hajakupa nafasi ya kuponywa hapo, hawawezi kukuoji ulitoka wapi. Lakini mahali ambapo wewe moyo wako uko hapo na umemwona Mungu, watakuuliza unatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya imani hulenga imani ya Mungu ndani ya mtu. Uliiona ukiwa ndani uamini chochote, unaenda kanisani uamini chochote, hakuna mtu anayekuzingatia, hakuna mtu ambaye anakufuatilia, hakuna mtu anayekukosoa kwamba uko vibaya au uko vizuri, unatenda dhambi, hana shida na wewe. Lakini anapoona umeanza kusimama, umeanza kujitenga na dhambi, anaanza kwamba siku hizi umebadilika, nimebadilika, nimekuaje? Siku hizi inaonekana kabisa hauko kama zamani, siku hizi umebadilika, ni kama unatutenga. Kwa unataka niwe kwenye chama cha watendakazi wa shetani. Umeangalia watu wanaochukiwa ni wale ambao wameshaanza kushika imani. Siku hizi unabadilika, siku hizi ni kama unapotea. Mbona nilipokuwa natenda dhambi naenda kanisani hamjawahi niuliza kama napotea? Sikiza tukuelewe elewe. Kwa hiyo mlikuwa mnanielewa nilipokuwa natenda dhambi. Kabla ya imani, sina uhakika huyu mtu ambaye alikuwa kipofu kwamba walikuwa hawamjui. Kama waliwajua wazazi wake kwa muda wa zaidi ya miaka 40, huyu mtoto amezaliwa, amekuwa, alikuwa anaomba wenyewe sadaka pale pale, wasimjue. Ukisoma ule mstari wa Marko pale chini, anasema wazi kabisa, ile wa 22 na 23, anasema watu walimuomba, sio mzazi aliyemuomba kwamba umponye huyu mtu. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Marko ile sura ya 8 ule mstari wa 22. Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsii amguse. Waka, sio aka. Hawasemi baba akamsii, maana alikuwa ni muombaji kipofu maarufu, mpaka watu wanasema kwa kweli, kwa kweli huyu sasa imekuwa tatizo la familia, tatizo la kijiji. Kwa kweli Mungu anaponya wengine, amhurumie na huyu. Kama watu wote waliweza kumjua alipofika huo mji, hawa wazazi na hilo kanisa walishindwaje kumjua? Unajua mimi wananifahamu na shida. Inawezekana wanakufahamu, lakini siku ya kufunguliwa kweli ndio siku watakayokugeuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya imani hulenga imani ya Mungu. Na ndio maana kabla ya imani huwezi kusikia. Ati mwanamke, Bwana Mungu amewaambia msile matunda. Kwa nini hajaniuliza habari ya mimea? Maana Biblia inasema mimea ya kondeni na majani yote na samaki, hivi vitakuwa vyakula vyenu vyote. Ndivyo Mungu alivyowaambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Alimwambia mimea ya kondeni vitakuwa vyakula vyenu, wadudu, Samaki wa baharini watakuwa vyakula vyenu. Lakini nyoka anakuja kuhoji habari za matunda ambayo walipewa sheria. Hahoji habari ya samaki. Acha tuangalie, inawezekana nimekosea mimi. Tuangalie hapa. Mungu akasema, ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawaambia, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu, mstari wa 29, mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu. Waliambia matunda, waliambia mbegu, waliambia kila kitu, majani, lakini shetani anakuja kumuuliza habari ya matunda. Kwa maana zote hakuziona, vyote walivyokuwa wanakula samaki na nini hakuviona, ila akaja kwenye matunda. Haleluya! Nijaribu kukusia vitu vitakavyokusaidia, vitu vitakavyokusaidia. Narudia kitu kingine, usitegemee wewe kwamba imani yako itapiganiwa na mtu mwingine. Imani yako itakutegemea wewe, na Mungu anasubiri aone ukipigania imani aliyokupa. Mungu anasubiri aone ukipigania imani ambayo unayo, ambayo ya kwake amekupa. Anataka aone ukipigania, anataka aone ukipigania. Kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4 ule mstari wa 7. Timotheo wa pili 4 ule mstari wa 7. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, tumepata eh? Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anasema nimeipiga vita, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza. Angalia anasemaje. Hajalinda wokovu, mpendo wangu, hajalinda uponyaji, hajalinda kanisa. Amesema nimeilinda imani. Nimelinda nini? Wote tuseme imani. Rudia tena. Kama unatamani uweze kuvuka kwenye wokovu wako, unatamani uvuke kwenye kanisa lako, uvuke kwenye uponyaji, nenda kaangalie namna ambavyo unaipigania imani yako. Na Biblia haijasema Bwana ameipigania imani yangu, anasema nimevipiga vita. Manake nafasi ya kupigana maadui waliokuwa wanalenga imani, haijalishi wamepita kwenye wokovu, haijalishi wamepita kwenye chakula, haijalishi wamepita kwa njia ya ibada, haijalishi wamepita kwa njia ya familia au ukoo, lakini wote walipokuwa wanalenga wailenga imani. Na ndio maana nasema nilikuwa napigana vita na nani? Manake kuna imani zingine ziliinuka juu ya imani kwa njia ya kuvunja imani yangu. Sio tu kupigana na kuilinda. Haleluya, haleluya. Unajua ni kawaida kwa siku hizi mtu anaenda kanisani utafikiri anaenda kuzimu, yaani anaenda kwa hofu, kwa kujificha ficha, ana mashaka mashaka, lakini anamwendea Mungu hivi mashaka. Maana mtu anaenda kuzimu huwa hapiti nje, anatafuta vichochoro eh? Utafikiri.
Watu wamemwona anaenda kuzini, lakini anapita njia ambazo zitasababisha watu wasimuone. Anajificha hata kama watu wamtafuti. Haleluya, haleluya. Najaribu kukusemesha kitu ambacho huyu Paulo anagusia, vita nimevipiga. Kumbe kuna vita ambayo inalenga imani yako. Kama kuna mtu amekuja kutafuta imani yako kwa jinsi ambavyo yeye amejipanga, na shetani akampa mashauri, akampa ratiba zako. Kuna watu wanafunuliwa na shetani habari ya wokovu wako. Anakuja anajaribu kutikisa imani yako, ataanza kujaribu kutikisa maisha yako. Anaamua kukupangia kazi siku ambayo wewe ni ya muhimu sana, siku ambayo unaenda kwenye ibada na unajua unaenda kupona, ndio siku ambayo anakutafutia kazi ya kufanya. Tusikia sasa, unaonaje kesho ufanye kazi fulani? Usijali, utaenda siku nyingine. Kumbe anajua kwamba yeye amesimama kwa nafasi ya shetani kuwa mgogoro kati ya wewe na ibada zako na Mungu. Tasikia sasa, hebu twende tukatembee, au muda unafika afa anatafuta cha kwenda kalinulia kitu fulani, anaanza kukutuma. Alafu unapotazama unasema ngoja nimtii yeye, nimtii yeye, nimtii yeye. Anategemea siku naenda kuponywa. Umejipanga kwenda ni kwamba leo lazima nikaponywa. Unashangaa ghafla nakupa kazi. Unajua kuna nguo nyingi za kufua. Nataka kwenda sehemu fulani nisindikize. Namuuliza, mbona Jumanne kulikuwa na nafasi ya kuomba nikusindikize, leo Jumatano nataka nikusindikize. Ambia muda gani? Ambia saa 9, saa 9. Tusiende asubuhi sana, twende saa 9. Anajua saa 9 ndio muda wako wa maombi. Sasa kwa kweli nifanyeje? Nisije nikaonekana ni mbaya. Unaona huyu mpendwa, wazazi walimkana, lakini yeye hakuikana imani yake. Wazazi walisema hatujui aliyemponya. Ni kweli tunaona kama ameponywa. Inawezekana wangebana zaidi, anasema inawezekana au ni vizuri. Sina uhakika kama alipona. Mtu wa kwanza kwenda kuambia kukimbilia alikuwa ni mzazi. Asingeenda ibadani. Maana Biblia inasemaje? Baada ya kwenda ibadani, sielewi kama alitokea kule kwa Yesu moja kwa moja kwenye ibada. Maana pale katikati kulikuwa na nafasi. Haleluya. Na ndio maana habari zilitoka kanisani zikaenda kwa Yesu kujua yule mtu mpaka wamemtoa nje. Kulikuwa na watu wanafuatilia sakata zima, alikuwa la muda mmoja. Sikiliza, Yesu hata kama anajua anasubiri hapo. Angalia, wewe unafanya nini? Huwa unamuona adui katika watu wanaoinuka juu ya imani yako, wanaoharibu ratiba zako za ibada, au unatafuta hekima ya kibinadamu ya kipepo ili kuweza kuwakubalia ili kukorofishana na Mungu? Unajua watu tumeingia kwenye mtego kama vile alivyoingia yule mwanamke. Ati matunda yote mmeambiwa msile. Kwa nini nakuuliza samaki zote? Kwa nini nakuuliza majani ya miti? Sisi huku sherehe tumestaarabika. Wenzetu wa China wanakula sana. Tunasema haya maua sio nini, wenzetu wanakula ni mboga. Ni mboga, maua mengi wanakula, miti mingi wanakata yale majani ya juu, wanakula ni mboga kwao. Manyasi mengi sana wanakula. Lakini sisi hatuli. Ndio. Mwingine hajaelewa. Hivi umejua kwamba hivi dawa mnazokula hizi zinatengenezwa na mimea? Hivi mnafahamu? Tunafahamu eh? Ile mimea iliyo kwa jani. Sio kwa ajili ya kula wewe. Ni wewe umeamua kwenda kusindika. Nakumbuka kuna wakati niliwahi kujifunza, baadaye nifundisha kitu kwamba kwenye msimu wa mwaka nimeweka kila kipindi matunda yake aina yake, na hicho kipindi kuna magonjwa yake. Kila msimu Ambao unasikia kuna magonjwa, hayo matundu kila ambayo kwenye msimu huu ndio dawa ya ugonjwa. Hiyo ni siri, usimwambie mtu. Aliponifundisha nilianza kufanya majaribio na niliona matokeo makubwa sana. Usifikiri alipanga mengine si ya kiangazi, mengine ya kifuku, mengine hakupanga, aliweka tiba kwa ajili yako. Ulijiuliza kwa nini wana alizuiliwa kula nguruwe na kamba? Kwa sababu ndani yake hakuna virutubisho vyovyote. Mkiumwa watoto wenu wakiumwa matumbo, mnaenda kutafuta mafuta ya samaki, sio ndivyo? Vipi wangekuwa wanakula samaki, sio wangekuwa wanaponywa kabla? Haleluya. Hebu rudi, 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 nilikutoa kidogo. Usifikiri Mungu amekiweka bahati mbaya, amekiweka kwa kusudi. Na ndio maana huyu anapolenga, alilenga kwenye sheria, alilenga vitu vinavyohusiana na sheria. Ukitaka kuangalia, hebu litenge gauni kwa ajili ya ibada. Hilo gauni uwe na uhakika kuna siku atalichoma moto, kuna siku utashangaa mtu amechana na anasema nimechana bahati mbaya. Usishangae. Usishangae. Shetani yule yule aliyejishughulisha ndiye anakayeweza kujishughulisha kwenye maisha yako. Sio kila mtu anaweza na jicho la kutazama kwa jinsi. Wengi wanaweza kuingia kama huyu mwanamke. Mtu anakuuliza ati nyinyi mmeokoka? Maanake amejua tumeokoka. Kwa nini hajaniuliza ati nyinyi hamjaokoka? Anauliza nyinyi mmeokoka. Sikiliza. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuipigania imani yako aliyokupa, basi Mungu atakulinda baada ya kuipigania imani yako. Sikiliza. Kama shetani atakosa nafasi kwenye imani yako, huwezi kumkosa Mungu kwenye maisha yako. Ili Mungu ashikamane na wewe, itategemea imani yako umeipigania kwa kiasi gani. Ni yule yule jana leo milele. Kama aliweza yule baada ya kupigana, analetewa taarifa mpaka anatolewa nje, yule ana msimamo mmoja. Yesu anajitokeza anasema, je, wamwamini mwana wa Mungu? Asema yuko wapi? Niko tayari kumwamini. Asema mimi ndiye. Akasema nakuamini. Alisujudu. Unaelewa? Alisujudu. Nenda kaangalia kule ndani. Inawezekana watu wengi kuna madhara ambayo wanayapata kwa sababu wanaisaliti imani yao. Ili apate shetani kuingia ndani yako, atatafuta vitu vinavyohusiana na imani yako. Akifanikiwa kuvivunja, uwe na uhakika anaweza kuingia ndani yako. Kama hatavunja imani yako, maana hajaweza kukutenganisha na Mungu. Akiweza kuvunja imani yako, maana amefanikiwa kukutenganisha na Mungu. Kama yule mtu angefeli, Yesu asingefunga safari na kuacha mkutano na kumfuata. Haleluya. Haleluya. Ukiisaliti imani, umemkaribisha adui kwenye maisha yako. Utake usitake. Ukiisaliti imani. Kwa sababu kama Paulo alikuwa anaipigania imani, haijalishi wamekuja kwa jinsi ya Injili, haijalishi wamepita njia gani, lakini wanalenga imani yako. Wanalenga imani yako. Kama utaamua kusalenda, kutafuta hekima zako, jua mimi unajua, kwani kuna lazima niwaambie? Nimekutana na mtu mmoja akaniambia, mimi sitaki imani yangu watu wajue. Ameokoka kutoka dini nyingine, ameokoka. Akasema mimi sitaki watu wengine wajue. Nikasema kwa kweli, kwa sababu hutaki watu wakusumbue, hebu jifichage na imani yako. Unajua alivuta muda. Baada ya wiki moja, majaribu yalikotoka hajui. Wakaja karibu hapo hapo watu wanampiga, wamekaa humo ndani, wanahamia nyumbani.
Unajua siku kipindi ambacho tulikuwa tunaokoka ndipo ambapo huwa kama kuna ndugu au marafiki washirikina, ndipo wanaomba urafiki na wewe, wanaukaribia. Unakuta hata waliokuwa hawaji kwenye duka lako wanaanza kuja kwenye duka lako. Wakija, ati umeokoka, ati unaendaga kanisani siku hizi? Ati. Nakumbuka kuna kipindi wakati ninaanza ndugu, wakati naanza tu wokovu, walikuja watu wengi kwenye maisha yangu, na mimi sikuwa na marafiki wengi. Walikuja watu wengi kwenye maisha yangu, na wengine sikujua kama ni waganga wa kienyeji na wasaidizi wa waganga wa kienyeji. Nikashangaa kwa sababu nilikuwa na biashara, wakawa wateja wengi wanakuja, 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 wanakuja. Nikaanza kusikia taarifa kwa watu kwamba huyu naye ni mganga. Nilipoanza kukazana kupanda kiroho, nini kilitokea? Walianza kujieleza, ambia na mimi na Biblia, japokuwa ni mganga. Mimi sikumuuliza kama ni mganga, lakini akaniambia japokuwa mimi ni mganga, lakini huwa anasoma Biblia na mimi namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu. Nikachukua Biblia, sikujua kama ni mganga. Unaweza sijua. Haleluya, haleluya. Nakumbuka nilipokuwa ninaanza, ndipo nilipokea matunda mengi na vyakula kutoka kwa vya kipepo kutoka kwa watu. Unajua nijuaje? Kwa sababu nilikuwa muda wote naomba. Kwa nikiwa kwenye maombi, Mungu ananiambia hiki sio chakula peke yake, kuna kitu ametia ndani. Naenda kutupa. Nikitupa kwa siri, napokea kwa unyenyekevu, lakini nikitupa wananichukia. Sasa nijuaje kama nimetupa au nimekula? Mbona amenichukia? Kesho kutwa analeta kingine. Kesho kutwa analeta kingine. Akiona kama hivyo vibichi, anatafuta vilivyo hivyo, anasema sijua uko peke yako, naweza nikakupikia na nitakuletea kitu hivyo. Alafu najiuliza huyu mtu ujasiri huu ameupata wapi? Sio kazi kwa adui. Unajua anachotafuta ni imani. Najiuliza swali, huyu nyoka alikuwa wapi siku zote mpaka siku ambayo amemvizia mwanamke yuko peke yake kule? Na maana sio siku moja, maana siku zote alikuwa anafuatilia njia zake. Akiona wako na mwanaume anakaa mbali, anaenda peke yake, anajifanya anakuja kama kukutembelea. Na Biblia haituambii kama kuna siku alikuwa anazungumza pamoja, lakini Biblia inaniambia huyu nyoka aliumbwa na Bwana Mungu na alikuwa anaishi, kwa alikuwepo. Lakini angalia, okay. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Una nafasi ya kupigania imani. Unajua watu wengi wako hivi, wanapoinuka watu juu ya imani wanapinga wokovu wako, wanapinga wokovu wako, si niache, si niendelee. Hilo ni la kwako. Mungu ananyamaza, na ndio maana huwezi kusikia mtu akwambia unajua Mungu alinitia moyo wakati wananisumbua kipindi hicho. Mungu anasubiri wakusumbue mpaka wanafika mahali tutakuhamisha kwenye ukoo. Kama unaendelea kuwa na imani hiyo, basi sio wa ukoo huu. Kwa nini wanamkana? Shida ni hii tu au kuna nyingine? Hapana, huyu anatakiwa, ana kiburi sana, anatakiwa aondoke kwenye ukoo huu. Sio ukoo huu, sio ukoo huu. Unafika mahali unasema kwa kweli, kwa kweli, si niache wokovu au niendelee? Mungu anakutazama, hawezi kuingia kwa sababu anatafuta imani yako, na Mungu anataka angalie unavyoitetea imani yako. Sikiliza, Mungu nipiganie, wananitukana kwa ajili ya wokovu wangu. Haji ng'o, ila anakutazama. Na wafahamu watu ambao waliingia kwenye changamoto hizo na ndugu na marafiki kusema maneno mabaya, mnasema kupondwa vibaya, kunenea maneno mabaya, na waliacha wokovu na walikuwa watu wazuri kwenye wokovu. Wapo wengine tunawafahamu hata wewe. Sio kwamba walirudi nyuma kwa sababu Mungu hakuwepo, walimshuhudia Mungu na ni kweli waliponywa, lakini walirudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya matatizo yao. Najiuliza swali, huyo Mungu ambaye aliwaponya alishindwaje kuwakinga na yale mabaya na yale maneno? Ilikuwa sio kazi ya Mungu, ilikuwa ni kazi yako. Swala la kuambia hii miti kuna tunda hili na hili, hili usile na ile ule, ni swala la Mungu. Lakini swala la kuambia eti ameniambia nyoka nila au nisile hili, Mungu hata ukimuuliza hawezi kukuambia. Na nyamaza, kwa sababu alishakwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, imani nimeilinda, imani nimeilinda, imani nimeilinda. Jumatatu nilisema imani inaweza ikatumika kama silaha. Imani inatumika kama silaha. Tulipitia mara nyingi Efeso ile 6 mstari ule wa 16, eh? Itwaeni ngao ya imani. Kwa hiyo zaidi ya yote, zaidi ya yote itwaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaizima mishale yenye moto ya yule adui. Sawa? Kama hii ni ngao, maanake hii ni silaha. Na kama ni silaha, na Mungu anaitazama silaha. Nilikwambia hata shetani anatazama silaha. Nilikwambia mwanadamu asipokuwa na imani sio kitu, eh? Tulipitia kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa 4. Sio kitu. Shetani anasema kwenye Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 na wa 22 anasema sio kitu, sio kitu, sio kitu. Ukisema amini Mungu na shetani anasema tunaamini na kutetemeka, lakini imani pasipo matendo imekufa nafsini mwako. Na anasema wataka kujua, mashetani wataka kujua imani pasipo matendo sio kitu, haizai. Mwanadamu usi kitu. Kwa inapofika kwenye imani ya thamani ya mwanadamu. Nini nataka kusema? Nataka kusema hivi, kama adui anaitazama imani yako na wewe unaitazama imani yako, imani ulionayo ndani yako ndio ulinzi wako. Haijalishi changamoto ziko kiasi gani, lakini imani ulionayo ndani yako ya Yesu ndio ulinzi wako. Kwa sababu kama Yesu anatazama imani yako na wewe unaitazama imani na akaona kabisa umeendelea kuitetea imani, maanake imani yako ndio ulinzi wako. Imani yako ndio ulinzi wako. Wewe usihangaike. Yale mashaka mengine ulionayo ni mashaka tu, mpendwa wangu, ni mashaka tu. Lakini imani ulionayo ndio ulinzi. Hakuna adui anaweza kukukaribia wewe kama imani yako imesimama, na hauwezi kudhurika kama imani yako imesimama. Ila siku imani yako itakapovunjika, ni sawasawa na mtu ambaye milango yote imevunjika, mageti yote yamevunjika. Siku hiyo ndipo shetani atajitambulisha kwa wakati wote shetani anajishughulisha na imani yako. Hebu nisikilize tena. Kama imani yako inasimama ndani yako, Mungu wako ataabudiwa ndani yako. Kama imani yako ipo bado ndani yako, utabaki kuwa mahali patakatifu pa Mungu. Kama imani yako ipo, utabaki kuwa mtakatifu wa Mungu. Haijalishi uko wapi, haijalishi unafananaje, lakini Mungu anatazama imani. Mungu haangalii uso wa mtu. Kama imani yako imesimama, ujue bado wewe ni mtakatifu wa Mungu, bado una thamani kwa Mungu, bado Mungu anakuweka kwenye miongoni mwa watu wake. Bado shetani anakutazama kama adui yake namba moja. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na 4. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na 4. Haleluya. Angalia Biblia inasemaje pale? Inasema hivi: mtu awa yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Mstari wa kwanza inasema, hebu angalia vizuri mstari wa huu wa tatu unavyoeleza. Mtu asiwadanganye, asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji. Nini anasema akiji? Anasema siku ya Bwana, siku ya Bwana, siku ya hukumu. Usipokuja kwanza, yule mtu anayejiinua na kila kinachoabudiwa, anataka aondoe kinachoabudiwa akae, ili akae kwenye hekalu la Mungu. Waombaji hawapo, wenye imani ya Mungu hapo, maanake zimevunjika, eh? Sio ndivyo wapendwa wangu, eh? Watu wapo ila imani hazipo. Anachokataza, anakataza wasiabudiwe, na tunamwabudu kupitia imani. Hakuna imani, hakuna ibada. Tuko pamoja? Kwa lugha nyepesi naanza kuelewa kwamba huyu mpingamizi shetani anaendelea kutafuta imani za watu, kufuatilia imani za watu kwa njia tofauti tofauti na desturi za ibada ambazo zinagusa moyo wa Mungu kwa njia ya imani zao ambazo anatafuta kuzilemaza, kuzivunja vunja, kuzivunja vunja. Anatafuta nafasi. Biblia inasemaje? Anataka kujiinua apate nafasi, anataka kujiinua akae ndani. Maana kuna wakati mwingine nashangaa shetani amekaa ndani yako wakati Roho Mtakatifu anatakiwa akae ndani yako. Ila shetani ndiye aliyekaa ndani yako. Roho Mtakatifu anatakiwa akae ndani yako. Ila shetani ndiye aliyekaa ndani yako. Baada ya kuongozwa na Roho Mtakatifu anashangaa mapepo ndiye anakuongoza ndani yako. Maana yake kule ndani kuna imani ilivunjika. Baada ya kuvunjika shetani akaja kukaa. Alipokuja kukaa, nini kilitokea? Akaanza kukuongoza. Na baada ya kukuongoza, angalia anachokupelekea kufanya. Akikaa Roho Mtakatifu utafanya mambo matakatifu. Akikaa Roho mtakafujo, mtakazana, utakuwa unafanya dhambi, utakuwa unafanya fujo. Ni rahisi tu. Kitu wapendwa. Anasema anataka akae mahali ambapo pakuabudiwa, mahali ambapo panaheshimiwa. Nenda kaangalie kwenye moyo wa mtu panapotoa maamuzi. Shetani anatafuta nafasi kwa namna ibada, anatafuta kwenye madhabahu, anatafuta kwenye madhabahu. Usishangae hata kwenye makanisa ukashangaa wale watu ambao wako upande wa shetani wanataka kuwa viongozi kwenye kanisa. Sio wote, ila baadhi yao wengi wanaotaka kuwa viongozi kwenye kanisa ni wale wale wanaenda kwa Kalumanzila, wanarudi kwa njia za kificho, wanakuja madhabahu. Najiuliza, sasa huyu anataka uongozi, mbona ni mshirikina? Tunamjua mtaani, tunamjua, lakini anataka uongozi. Usikie, mimi nataka kuwa mzee wa kanisa. Alafu anapiga kampeni. Kipindi hicho kuna uchaguzi wa uongozi. Yeye ndiye hata kama akiona mnatafuta wale wanaonena kwa lugha, anatafuta hata lugha za kipepo, anaanza kunena. Nyinyi mnafikiri ananena za Mungu, kumbe za kipepo. Soma ile kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza kwanza. Kuna lugha za malaika, kuna lugha za wanadamu, kuna lugha za mapepo, kuna lugha ya Mungu. Sio kila anayenena kwa lugha ananena lugha ya Mungu. Wengine wananena lugha zingine. Sasa najiuliza, hivi mtu ananena lugha ya Mungu alafu anaweza na kuloga nako? Anaenda na kwa mganga na kakirudi na anajifanya amekorea. Niwe kutana na mtu mmoja alinishangaza sana. Wakati napiga mapambio ndani yangu nikasema kwa kweli nipate wapi mtu kama huyu? Sasa nikakaa nikatulia. Roma yeye anasema huyo hayuko salama. Nikasema ngoja nisubiri nione. Baada ya muda alichokifanya tena alikifanya kwa wazi. Hakufanyia kanisani kwenye mapambio. Watu wanalia na kulia wanapomsikia, sema kwa kweli, kwa kweli. Anaimba kwa hisia kweli. Baada alichofanya cha kishirikina huwezi amini. Siku unamtazama namna hii huwezi kuamini. Sasa ni nani aliyempa nafasi kuwa mpaka kiongozi wa sifa kwenye kanisa? Unajiuliza, nani aliyempa nafasi mpaka kuwa mwanzisha?